Mpaka na maadui zako. Ndio neno linasema hivyo. Umemwona Mungu alivyo mzuri sasa? Walinieleza kama watoto wadogo.
Imekuwa baba.
Nikasema Mungu ameshawasamehe bure bwana.
Imekuwa.
Umesikia eh?
Imekuwa.
Nikamwambia Mungu ameshawasamehe bure. Sawa? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya damu ya msamaha ambayo iko kila mahali ikitakasa kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila kijiji, kila kaya, kila nafsi. Tunakubariki jina lako kwa kuwa damu hii inatakasa nafsi zote za viongozi waliokuwa wameambiwa maneno ya uongo. Damu hii inatakasa nafsi zote za washirika wa dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali waliokuwa wameambiwa maneno ya uongo. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya mambo machafu ambayo yanaendelea kila mahali, na sasa damu yako ya msamaha imeyafuta yote. Asante kwa ajili ya TANESCO ambao umesema nao wewe mwenyewe baada ya damu ya msamaha kwenda kusafisha na kutakasa nafsi ya TANESCO na nafsi ya ving'amuzi na nafsi ya televisheni zote. Asante kwa mambo makubwa ambayo utafanya leo kupitia ibada hii ya kumsamehe kila moja ndani ya uumbaji wote kwa damu yako. Ninakushangilia maana ni wewe ambaye umeachilia damu yako kila mahali kwa damu yako. Imekuwa kubwa. Jana ilikuwa lango la ajabu kabisa. Nilipata pia simu ya chama cha wazamiaji. Chama cha wazamiaji ambao walikuwa na kazi moja tu, kukausha hapa. Nikasema kama sio Mungu, jamani. Sasa walikata tamaa, wanasema walikata tamaa wiki iliyopita. Walienda siku ngapi? 7 Kibaha. Walipokwenda siku 7 Kibaha, wakasema ngoja tuone sasa leo. Walipocheki wiki iliyopita, wakaanza kulia. Ndio wananiambia wenyewe. Hiyo wananiambia wenyewe. Wanasema sasa tunaomba tusamehe. Nikasema sio mimi, Mungu amesha wasamehe. Jamani.
Imekuwa baba.
Mambo haya kama sio Mungu. Ilimlazimu Mungu aje mwenyewe ili asimamishe utawala wa Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kupeleka damu ya msamaha hata kwa chama cha wazamiaji ambao walikuwa wanapiga kanisa na ibada zote za Siloam ili zisionekane, wasijue ni wewe Mungu uliyetoka mbinguni ukaja juu ya nchi ambaye uko mahali hapa. Asante kwa damu ya msamaha ambayo imeenda kwa damu yako imekuwa kubwa. Yes. Lakini pia hii damu ya msamaha, kulikuwepo na historia ya Musa katika Hesabu 20:9 mpaka 10 kwamba alipiga mwamba mara ngapi? Sasa imefuta. Hii damu ya msamaha imefanyaje? Imefuta hiyo historia. Kulikuwepo pia na historia katika Wafalme wa Kwanza 19:1 mpaka 6 kwamba Eliya Mtishbi alimkimbia nani? Yezebeli. Sasa hii damu ya msamaha inafuta hiyo historia. Kulikuwepo pia na historia katika Mathayo 27:45 mpaka 47 kwamba Yesu alimwambia Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa hiyo damu ya msamaha pia imefuta hiyo historia. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Hata wewe historia ya maovu yako, damu Hata ukiwa mdogo ulipowahi kutumwa na wazazi ukakataa. Damu ya msamaha imefanyaje? Imefuta. Umefurahi? Haya, mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako na kubariki na kuinua. Ni Bwana. Sijasikia sauti zenu jamani. Baba nakubariki na kuinua, ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Baba, historia ya mambo mabaya jamani, mfurahi, mfurahi, mfurahi. Historia ya mambo mabaya imefutwa yote. Baba, utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, sujudiwe kwa ajili ya mambo makubwa haya ambayo yanaendelea. Tunalibariki jina lako na kulitukuza jina linalostahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuinua ni Bwana. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, hakuna kama wewe. Asante kwa kuonekana kwa damu yako imekuwa. Wewe unayeangalia nyuma, wewe baba, wewe huyo ndani ya hebu naomba uniambie, nimekufananisha au ni wewe? Wewe ndio ulikuwa na rasta. Aha. Historia. Huyu alikuwa na rasta. Mnaona ninachoongea sasa? Jamani, anapendeza apendeze. Ndio nachokwambia, damu ya msamaha imefuta historia ya zamani. Nasema hivi, takataka zote zimeondoka. Takataka zime, yaani kile ambacho Yesu alimwambia, jamani, huyu sio mtoto wa seremala. Hiyo historia imefanyaje? Imeondoka. Mwambie Mungu asante tena Bwana. Baba, kwa damu yako tunalibariki jina lako na kulitukuza jina linalostahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ubarikiwe Baba, utukuzwe, uhimidiwe. Tunakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako, hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe Baba. Ninakutukuza Baba, ninakushangilia kwa ajili ya haya uliyotenda kwa damu yako, imekuwa kubwa kwa damu yako. Sasa kulikuwepo pia na agano la kuja Siloamu na kutoka, Yaani wingi wa kuingia pamoja na gharama tunayolipia ya kufundisha wote wakajua. Mimi nilikuwa nauona sana, unanielewa? Sijui wewe. Yaani ni hivi, wanaotoka walikuwa wengi kuliko wanaoingia. Sasa damu ya msamaha inavunja hilo agano sasa hivi. Unanielewa eh? Unanielewa? Haya, tunawasha. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya damu ya msamaha ambayo inawasamehe wale wote ambao walikuja wakapokea vitu vizuri alafu wakaondoka kwa sababu ya kutishwa, kwa sababu ya maneno ya uongo, kwa sababu ya kukatishwa tamaa. Wote wanarejeshwa, wote ambao wamekusudiwa na Mungu mwenyewe tangu mwanzo, tayari damu ya msamaha imewarejesha. Tunalibariki jina lako kwa kuwa agano hilo la wanaotoka peke yake bila wanaoingia limevunjwa na damu ya msamaha wa Mungu Baba. Kwa damu yako tumeomba, imekuwa kubwa. Shika neno. Jana pia tulifundishwa nguvu ya uzao wa Mungu Baba iko wapi? Nguvu ya uzao wa Mungu Baba. Tuliona mambo yafuatayo: mwanzo usio na uharibifu tumeupata, ndilo jambo la kwanza linalosababisha tuwe na nini? Na nguvu. Mwanzo usio na nini jamani? Na uharibifu. Matendo 3:21 anasema hivi, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani Za kufanywa upya vitu vyote. Hizo zamani za kila kitu kufanywa upya tumeshazifikia. Umeziona eh? Sasa hivi tuna mwanzo usio na nini? Na uharibifu wa uhalisia. Sawa jamani? Yaani hapo ulipo wewe ni mpya kabisa. Akili yako ni mpya, hisia yako ni mpya, hiari yako ni mpya, matamanio ya moyo wako mapya kabisa. Nywele zako ni mpya, uso wako ni mpya, macho yako ni mapya, kinywa chako kipya, moyo wako, roho yako ni mpya kabisa. Tumbo lako ni jipya, kiuno chako kipya, miguu yako mipya, kifua chako kipya. Maana Mungu amekutenga na maovu na uasi wa zamani. Hapo ndipo nguvu zako zinapoanzia. Umeelewa vizuri eh? Sasa nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Lakini jambo la pili linalosababisha uwe na nguvu ni ufunuo wa kila siku. Ni ufunuo wa kila siku. Katika Mathayo 16:17 tunafundishwa kwamba ufunuo unatoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Sawa? Unanipata eh? Na nguvu nyingine ambayo sasa hivi wewe unayo ni kwa kuwa tuna damu ngapi sasa hivi? Moja peke yake, ambayo tunaipata katika Ufunuo 11 ngapi? 6. Yaani kila mahali tulipo una damu ya mahali hapo, huna damu nyingine ya ukoo, ya kabila, ya lugha, ya jamaa, wewe huna. Una damu ya yule ambaye amekabidhiwa enzi, mamlaka, ufalme na nini. Na sasa ndio nakuonyesha source ya nguvu zako. Kwa nini huugui? Kwa nini ukilogwa hulogeki? Ndio nakueleza sasa sababu. Sawa eh? Aha. Lakini jambo la nne linalosababisha wewe uwe na nguvu, hakuna mapatilizi. Mambo yaliyowapata ukoo wako, kabila, lugha, jamaa yako, wewe hayakupati. Mambo yaliyotokea katika vizazi vilivyopita, wewe hayakupati. Nguvu zako ziko hapo. Unaweza ukashukuru sasa. Unajua, ukitaka kujua nguvu ya mapatilizi ilikuwa kubwa, ni kitendo cha Yesu kupatilizwa kama ilivyompata nani? Musa. Hata Adam ilimpata, Nuhu ilimpata, Ibrahim ilimpata, Musa ilimpata, Elia Mtishbi ilimpata, mpaka Yesu aliyekuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji ilimpata. Ndio pale nilipokusomea katika Mathayo 27:45 mpaka 47. Lakini wewe hapo sema mimi hapo, mapatilizi hayakupati. Nimekwambia mambo mangapi yanayokupa nguvu? Manne. Unaweza ukashukuru sasa? Haya,